Watu wengi wanatamani kumjua, sijui nitumie kauli gani hapo. Okay, anyway, wanatamani kumjua demu wangu, sijui demu wangu, sijui ndo mpenzi wangu, sijui ndo wife. Leo aliniambia anakuja, so nikasema nimpikie filigisi pamoja na ugali, kwa sababu sometimes ndo vitu ambavyo wanavipenda. So let's go. Nikachukua filigisi yangu kwenye friji, nikaweka zangu viungo. Hivyo viungo nisiwe muongo, mwenyewe kwa majina sivijui, naviweka tu, lakini vinaleta ladha nzuri sana kwenye chakula. Nikatia viungo, lakini wakati huo nikijua kwamba demu wangu anakuja, so inabidi nimpikie kwa ufundi zaidi ili mradi azidi kunipenda. Nikatia zangu kwenye jiko, then nikaja nikaandaa viungo. Filigisi haihitaji viungo vingi wala mbumbumbu nyingi. Mimi napendelea kitunguu kingi, karoti pamoja na nyanya. Wewe ukitaka hoho utaweka. Mimi sipendi hoho kwa sababu ina harufu mbaya. So mboga yangu ikawa iko tayari. Make sure unaiweka, hakikisha inakuwa ina mchuzi pamoja na ndimu ukipenda na pilipili. Mimi huwa napenda sana pilipili. So nikarudi kwenye nikatia zangu mafuta kwenye kikaangio, nikaanza na chumvi. Mimi kawaida huwa naanza chumvi. Sasa ukitaka kujua kwa nini naanza chumvi, basi unaweza ukani DM. Then unatia zako filigisi kabla ya kitu chochote kile, unakisha unazikaanga, ila usizikaange sana kwa sababu unazipika zinakuwa roast. So unazikaanga kidogo, then unazitoa. Alafu kuna hayo mafuta unatia zako kitunguu, unakaanga kitunguu. Kwa sababu mafuta yalikuwa yashachemka, make sure kitunguu kisiungue. So kabla kijaungua unatia zako karoti. Karoti isiive sana kwa sababu ikiiva sana itapoteza ladha. Tunawekaga tu mradi, ila karoti hainaga ladha. So unatia zako na nyanya. Baada ya muda kadhaa nyanya ikiiva, tia zako pilipili. Hiyo pilipili tunatia mapema ili isambae, harufu yake ni nzuri sana. So unatia zako na filigisi yako hiyo, then unakamulia na ndimu. After baada ya muda kadhaa unaweka zako mchuzi. Make sure mchuzi sio mwingi sana usije ukaharibu kila kitu. So mboga hii unaweza kupika na wali pamoja na ugali au ugali. Mimi napendelea ugali. So kiukweli mimi simsubiri mpenzi, yani kiukweli bado namtafuta, nisiwe muongo.
Bado namtafuta mchumba wangu wa darasa la saba, ajue sikuchezea fursa.
A few moments later.